Alaikum, naitwa Abdurazak wa Msongola Mabomu. Sheikh, naomba kujua, je, kama mke hataki kuelekezwa anachoambiwa na mumewe wakati mume wake kwa ubishi na ujeuri, nini kifanyike? Narudia tena swali Sheikh Abdurazak anauliza, naomba kujua, je, kama mke hataki kuelekezwa anachoambiwa na mume wake na anafanya ubishi na ujeuri, nini kifanyike?
Alhamdulillah, Sheikh Abubakar, Allah Taala anasema katika Qur'ani, kina mama kama unahisi hamtii mume, Allah asema fa'idhuhunna bimawaidha, kisha kama mawaidha haisaidii, Mungu asema wahjuruhunna fil madaji, lala naye katika chumba moja, lakini usikutane naye katika jimaa, tendo ndoa hakuna, unamadibisha.
Sawa.
Na tendo ndoa hii Sheikh Abubakar sio mwaka mzima, hapana, asizidi mwezi minne.
Isizidi miezi 4.
Hii lana Allah Taala katika Qur'an anasema walladhina yu'luna min nisaihim tarabbasu arba'ata ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Mungu anasema kama mwanaume ameapa asilala naye mke wake, asikutane naye katika mwili tendo ndoa, Mungu anasema Allah amempa fursa au ruhusa mwezi minne. Baada ya mwezi minne Allah anasema kama watarudiana tafanya sulh, Mungu atamsamehe, atamfunika dhambi yao na atamhurumia. Na kama wamechukua azma ya kuachana, basi Mungu anasikia na anaona. Sasa atuwe mauidha nini? Mshindikana, hakuna anaamba mauidha, anaamba nasaha, haikubali. Ya pili yamfanyia ile ya mkahama naye mwezi minne, tendo ndoa, alafu hakuna faida. Hapa anatakiwa aongee na watu ambaye washekhe au watu wake, upande wake, babake, kakake, mtu ambaye katika familia yake, mtu ana busara na ilmu na hikma, wazee wake aende kumpa nasaha. Sasa kama njia yote imeshindikana, hapa basi Allah Subhanahu anasema wa yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati, kama wataachana kila Mungu atampa khairi yake, kila Mungu ataachana, mwanamke atapata riziki yake na atapata riziki yake. Lakini mwanamume, mimi naomba nasaha, kina mama wako dhaifu sana. Kina mama, ulama wengine wanasema kina mama ni watoto, basi Mungu ameumba bodi tu, ni akili bado kitoto, mwili tu bodi.
Ndio.
Unaona mtu mzima, hakuna mtu hapa. Sio wote wako, wengine na hikma hata kuliko sisi, lakini mara nyingine mwanamke kama ana panic au anapata wivu au akapata kitu fulani, akili yake ndogo sana. Maana Mtume amemsifu mwanamke, Allah ameumba katika dhil'u a'waj, dhil'u ni babu ambaye imepinda.
Mbavu ndio imepinda kidogo.
Lakini mara nyingi Sheikh Abubakar anasema Allah kama anamsifu mwanamke ameumba katika mbavu ile imepinda, sio ya aibu, mimi naona sio aibu, ni khulqa yake Allah ameumba.
Kamuumba vile.
Maana yake kwa sababu Sheikh Abubakar, mimi nakuuliza swali sasa hivi, samahani kidogo, maana watu wanauliza mimi na wewe nakuuliza wewe sasa.
Bila sana.
Ile adh-dhul' al-mu'waj ina wadhifa gani katika mwili? Kubwa sio kubwa?
Kubwa sana, inalinda mapafu kabisa.
Ya sasa nini, mapafu, ini, moyo, mpaka jinsi ya kupumua inakusaidia.
Hii ni inalinda kabisa.
Kama hajakaa hivi huwezi kupumua.
Hawezi kupumua kabisa.
Maana watu wengine kama inapinda tu babu ya ndogo tu anatapika, mtu anaumia.
Anaumia. Analia kabisa.
Sasa pamoja hii Allah amemjalia ili amepinda, lakini kupinda kwake anafanya kazi.
Kabisa.
Sasa mwanamke amepinda, kupinda kwake analea watoto, anachukua mimba, anafanya kazi mambo mingi sana sisi hatuwezi kufanya. Maana ulama wanasema, Sheikh Abubakar, samani kidogo hapa, kila mmoja mke wako amevumilia moto wako mbili, moto kutoka kwako.
Subhanallah. Okay.
Naam. Wanasema shahwatuka nar tutfiha biha, shahwa yako ni moto, wewe
Allahu akbar. Anakuzima.
unazima wewe kule bara, watoto wako moto, yeye anakaa nao. Utakujua siku wakati corona jua, utakao mwanamke ana nini, ana nyumbani ya watoto huyu analia, yeye yuko kama kawaida tu, lakini wewe huwezi, unakimbia mpaka unafunga chumba, sema kichwa inauma.
Unakimbia.
Sasa ameshika moto wako mbili, amevumilia, na wewe umvumilie. Sasa hadithi hii wengine wanatafsiri kwa mwanamke yuko dhaifu, hii anayo Kuchukua maamuzi ya nyumba.
Ndio.
Yani anakabiliana shida ya familia, yeye hawezi kutafuta solution wakati ana panic.
Kabisa.
Lakini upande mwingine yeye anafanya kazi hatuwezi kufanya. Mimi na wewe tumekula tu mishikaki 20 tumbo, tunatafuta Pepsi, tunatafuta nini. Yeye ana mtoto na kilo 5 tumboni na anatembea anafanya kazi yake. Sasa ana kazi yake, lakini Allah hajamjalia mwanamke kuchukua maamuzi ya nyumba. Hii kazi ya wanaume. Sijui umeelewa vizuri. Sasa mwanamke kifupi ambe mauidha, nasaha, njia yoyote.
Ndio.
Kama imeshindikana, naona hii tabia yake watu wote amemshinda, basi amache.
Mwache.
Talaka kwetu ni Qur'ani, dini yetu Uislamu yajuzu, lakini kama hakuna njia, lakini mtu asikimbilie talaka.
Kama hakuna.
Naam.
Okay. Sawa sawa. Hapo Sheikh umetaja kwanza apewe nasaha, baada ya kupewa nasaha amgure tena, kama atamwacha asimwache zaidi ya miezi 4.
Naam. Naam. Lakini wanaume wengine kumgura yeye mwanamke,
Anaenda kuoa.
yani huwa almahjur sayakun walaysa huwa alhajir. Umeelewa?
Atakuwa amejigura, yeye ndo atapata tabu.
Inategemeana sasa. Si unajua vizuri?
Ndio Sheikh.
Naam.
Sawa kabisa.
Yani kama anamgura inaleta solution, inamudhi amgura, lakini kama yeye hawezi kumgura, kama atamgura yeye mwenyewe hawezi kuvumilia, basi asitumie hii silaha.
Asitumie hii, asije akapata akaleta tabu zingine.
Naam, naam, naam.
Ikishindikana hapo, ikiwa imeshindikana watafute mtu wazazi, ndugu zao waje wafanye sulhu.
Wazazi, ndugu zake, familia yake. Ni maana mimi Sheikh Abubakar nasema kila mama, kila Waislamu nawaambia kila siku, asikolewe mume ambaye amekutana njiani kazini. Hata kama amekubana naye, alete wazazi wake kwa wazazi wako, wazee wakae. Kisha mkitokea tatizo, wazee wataingia, lakini wazee huyumshirikisha mwanzo na hawajui hii kosa imekuja.
Wataingia kati. Ikosa kubwa.
Naam.
Sawa sawa. Shukran sana Abdurrazak, nadhani swali lako umeweza kujibiwa kabisa. Hizo steps ambazo Sheikh amezitaja hakikisha unazifanya, tusikimbilie kule. Sheikh amesema talaka ikiwa hakuna namna nyingine, basi ndio tunaweza tukafanya masala ya talaka, lakini kuna process nyingi huku kabla, tatu ambazo Sheikh ameweza kuzitaja ambazo ukizifanya biidhnillah Allah anaweza akaleta sulhu baina yenu biidhnillah.